Ambavyo Musa hata ukiongea chochote, lakini ataamua kumfuata Mungu, vile ambavyo yupo, vile ambavyo anajitabisha namna gani, lakini neno moja Mungu anachojua kwamba huyu mtumishi wangu angamize watu zaidi ya 600. Waibrania ambao wako kama wewe, anaamua kuangamiza wale wote. Bwana Yesu asifiwe. Anaangamiza wale wote ili wafe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mazingira ambayo shetani anaweza akafanya mashambulizi ambayo mashambulizi yanakutachi kwako, yanakutachi kwako, yanakukonektia kwako kwamba akufanyie. Lakini kwa uaminifu wa Musa ambao Mungu anaongea naye, alikuwa anaongea naye mlimani. Mungu kwa uaminifu wake ambao Musa alikuwa akisema nenda kakae mlimani siku 40, alikuwa anaenda kukaa. Akiambiwa nenda kakae kokote kaagize kwa Farao, anaenda kufanya. Kwa sababu hiyo tu ameamua kupiga fimbo, yale maji yote wamezama wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, una mamlaka kubwa ambayo unaweza ukatumia ikajeruhi upande wa maadui zako, na saa nyingine ikawatoa hata wasionekane tena duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Musa alifanya yeye peke yake, Musa alifanya kuangamiza lile jeshi la Wamisri ambao na magari yao na farasi zao, na wewe ana uwezo wa kufanya chochote ambacho adui ametegea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kugundua hii siri, unaweza ukabaki unacheza sana, lakini siri moja ambacho ni kichwa cha neno, mahusiano ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Musa wanamwambia Musa, wanamwambia mimi nataka kulingana na hao watu unaowaongoza, mimi naua wote, utabaki wewe peke yako. Lakini Musa akijua kwamba kule kuna mama, kuna mke wake, kuna watoto, alafu kuna ndugu zake, wote watakufa. Musa anachukua jukumu la kusema Mungu, waache hao watu siwaangamize. Ukiona nani, bora nife mimi, lakini wale wapone. Yaani hata waungane kama vile wa Misri, lile jeshi la wana wa Israeli la wa Misri walivyoungana tayari kwa ajili ya kuangamiza wale wana wa Israeli, lakini ikashindikana kwa kusema na maarifa yenu na ujuzi wenu wote kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujue thamani ambayo Mungu anakuthamini wewe peke yako kwenye ukoo wako, ukisimama wewe peke yako, jinsi anavyokuthamini. Kwa sababu kwa wana wa Israeli walikuwa zaidi ya 6,000, walikuwa zaidi ya 6,000, wote wanatembea njiani, lakini aliyefanya kitu kile kwamba ishindikane wale watu wasife, wasikamatwe na Wamisri wakapigwa wakauawa, ni mtu mmoja ambaye anaitwa Musa, lakini siri yake iko ni kwenye maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwingine utajiona kwamba ni kama saa nyingine hufai. Mungu yeye hakuna mtu anayesema hafai. Kama Mungu angesema hufai, asingesema ninachukizwa na kifo cha mtu mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Asingesema hivyo. Sasa kwa sababu yeye anataka wote wafikirie toba ili wamwombe Mungu, warudi kwa Mungu, warudishe uhusiano wao na Mungu, na ndio maana hapendi kifo cha mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kusema kuna mazingira ya kumrahisi, ni kama ina maana ni kama hafanyi kama vile, lakini huyo huyo Mungu ndo aliyemtuma Elia kwamba nendeni kamwambie yule mfalme anaenda kwa mganga, nenda kamwelekeze yule kwamba huku unakoenda mguu wako utakufa. Ndo huyo huyo Mungu. Alafu wale watu walivyotuma lile jeshi la yule mfalme akasema huyo ana utani, akasema nitumieni hilo jeshi, tuma jeshi, nenda kanikamatie. Akatuma kikosi cha watu wengi, lakini walipofika pale wakasema wewe Mtumishi wa Mungu tunatambua kabisa, lakini ametutuma mfalme ili tuje tumkamate. Yule akasema kama mnajua mimi ni mtu wa Mungu, ni Elia huyo, kama mnajua mimi ni mtu wa Mungu, akasema moto utoke juu uwarambe waue wote. Moto ukatoka juu ukawaua wote. Bwana Yesu asifiwe. Kikatuma kikosi tena cha pili kwamba nendeni tena. Kikosi kile cha pili kilivyotuma, kilivyofika pale, kikasema mtumishi wa Mungu ametutuma. Akatumia kauli ile ile kwamba kama mnajua mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa naagiza moto kutoka juu uwarambe, uliwarambe, uliwapukutisha wote. Bwana Yesu asifiwe. Kile kikosi cha tatu kikaona sasa mazingira haya, kilianza kupiga magoti kikitoka mbali, kikimwambia Isaya, hata sisi hatupendi, yani ni kwamba tumetumwa tu. Kikaanza kupiga, yani kupiga kwamba Isaya, na sisi hatupendi, ila tumekuja tu, yani tumelazimisha tu, lakini kiukweli tunatambua wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye uweza, wewe ni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Elia akamwambia haya, achana nao. Akamwacha, akawaacha wale walipona. Bwana Yesu asifiwe. Kikosi cha tatu mmoja wa tano. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshapata. Namba moja tusomee 58 mstari mmoja tu wa 5.
Isaya 58 mstari wa 5.
Mstari wa 5 tu.
Isaya 58 mstari wa 5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona tu kwenye Biblia kuvaa gunia ni mazingira ya kufunga. Kwa ukishuka hapo utasoma zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, lakini tu ni kufunga. Sisi tukiokoka ni wana wa Daudi. Sisi tukiokoka ni wana wa Yesu. Yaani ile kuita Mwaigaga ni sawa tu ni kuita Mwaigaga, lakini ndani yangu mimi unamkuta Yesu. Yeye mwenyewe ndio umetulia. Kwa lazima ujivue kwenye ule ukoo wa kwako, alafu uingie kwenye ukoo wa Yesu ambao ni ukoo wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Maana vingine vinakufuatia, unakuta mtu ni mtumishi lakini anapenda kuokoka lakini hawezi kutoka. Kwa nini? Kwa sababu ile miungu imemkamata. Yaani ile miungu imemkamata. Yaani vile ambavyo kaka yako yupo ndivyo na wewe ulivyo. Hakuna, hamwezi mkasira kwamba yupi mlokole yupi nani. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.